Baada ya jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime kutoa taarifa kumtaka Bernard Morrison kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam, Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ameandika kwa kusema kuwa niko njiani na kwenda huko Mbweni sasa hivi, kwa nini nijifiche ikiwa mimi ndiye ninayeumia? Disemba 19 mwaka 2024, jeshi la polisi lilitoa ufafanuzi wa taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii inayomuhusu mchezaji Bernard Morrison akikituhumu kituo cha polisi Mbweni kilichopo jijini Dar es Salaam. Ufafanuzi uliotolewa na jeshi la polisi unasema Bernard Morrison Machi 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi cha Mbweni kuwa akiwa Ghana alimtumia Abdul Rakib Mgaya kiasi cha shilingi 1,500,000 ili amkabidhi mdogo wake aliyemtaja kwa jina la Boat anaishi hapa nchini kwa lengo la kumtafutia timu itakayomsajili, lakini hakufanya hivyo. Baada ya malalamiko hayo, aliyetuhumiwa alitafutwa na alipohojiwa alieleza ni kweli alitumiwa fedha hizo ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili mdogo wake, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa na timu aliokuwa anaihitaji. Hata hivyo, alimtaka Bernard Morrison ampe muda atamrejeshea fedha zake. Pia ilielezwa kulingana na ushahidi hakuna kesi jinai, hivyo alielewana na kwa vile wote ni raia wa Ghana walikubaliana kulipana. Juni 3 mwaka 2024 liliripotiwa kesi ya kuharibu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine walifika nyumbani kwa Abdul Rakib na kuvunja geti kisha kuchukua kwa nguvu gari aina ya IST namba T 239 DFM. Bernard Morrison aliendelea kutafutwa bila mafanikio, lakini Abdul Rakib alifanikiwa kuliona gari hilo likiwa limeegeshwa sehemu na kulichukua na kulipeleka kituo cha polisi Mbweni. Jeshi la polisi limemwambia Bernard Morrison anachotakiwa kukifanya ni kuacha kujificha, kusema ukweli na kufika kituo cha polisi kuonana na uongozi ili sheria ichukue mkondo wake. Hii ni News Update Media.